Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Ni katika mwendelezo wa ziara zetu, na leo ni ziara ya mara ya pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhan katika maeneo haya ya Matemwe. Katika ziara yetu ya mwanzo tulichokigundua mengi sana. Moja ni suala zima la umasikini, hali zao ni dhaifu, wengine wanaumwa na maradhi mbalimbali, wengine hali zao za vipato ni duni, inadiriki mpaka inafika Ramadhani kama hii, lakini mtu hajajua nini atafutari, nini daku lake.
Sina futari bwana, sina daku, mtu tu hapa mmekaa tu hapa natazama rehema yake Mungu.
Hivyo basi, baada ya ziara yetu ya kwanza tumekuja tena leo, insha Allah tutawatembelea hawa na tutawafariji katika kile Allah subhanahu wa ta'ala alichotujalia. Katika ziara hii nipo na mwenzangu Rashid Salim.
Lengo na madhumuni ni kuja kuwapa faraja watu wazima. Mbele yangu hapa niko na mzee Haji, babu mtu mzima sana ambaye anaishi katika vijiji hivi vya Matemwe.
Namshukuru Mwenye Mungu hapa kwa faraja hii tumeipata hapa leo. Mwenyezi Mungu atuzidishile zaidi.
Tuna tende hapa, tuna mchele safi,
Tende hapa, mchele safi na nini, Mbeya,
tuna sukari, tuna unga, tuna mafuta.
Mbeya ipo.
Sio Mbeya.
Mchele unasema
Umeuona babu? Huu ni mchele safi sana. Basmati.
Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu atujalie na wanaotuletea awape afya Mwenyezi Mungu na baraka ajaziletele na si ili tupate zaidi.
Huyu ni moja kati ya wazee 40 ambao leo tunatarajia kuwapitia.
Jumuiya yako ya Al Fatah Charitable Association inatembelea wazee wa maeneo ya Matemwe kwa lengo hasa la kuwafariji kutokana na kile ambacho hivi sasa tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tunawasadakia zawadi ya mafuta, mchele, sukari.
Niko na babu hapa na niko na bibi. Tumekuja si kuwatembelea tu, bali tumekuja kuwafariji tena kwa siku nyingine. Ni siku chache toka tuondoke hapa, tulikuachia kijiftari, labda siku mbili hizi. Ramadhani inasemaje?
Ramadhani inasema ukamilifu kamili awalini mpaka mwishoni. Na mimi mfungaji wa Ramadhani, na mimi nimetawathari moja kwa moja.
Katika nyumba yako hii mko watu wangapi na huduma hasa mnazipata wapi?
Nyumba yangu hii tuko watu sita. Nyumba yangu tuko watu sita.
Wakati huu wa mvua hali ikoje humo ndani?
Hiyo veo babu, tusiseme sana. Mvua hii kama utaingia ndani humo kwa nafsi yako hivi sasa ukaingia utasema la nyumba watu wanalala tu hivi.
Huduma za hospitali?
Za hospitali sizijui zile tena nyinginezo. Pesa sina mimi ya kuendea hospitali.
Wazee hawa mtazamaji, ambao unawaona nyumba zao zikiwa duni kabisa. Angalia nyumba kama hii inaishiwa na watu sita. Mtazamaji, angalia hali yake, rudi kwa Allah, angalia juu ya neema ambayo Mwenyezi Mungu amenipa mimi na wewe. Iko siku Mungu atakwenda kutuuliza juu ya neema hizi. Tunaweza kufanya sadaka angalau kila mwezi, basi ukaweza kumsaidia mzee kama huyu ambaye anahitaji msaada wa hali na mali, ukifahamu ya kwamba man satara akhahu musliman satarahu Allahu yawmal qiyama, yeyote atakayemstiri ndugu yake Muislamu Allah atamstiri siku ya Kiyama. Ukimstiri mzee huyu, basi na wewe mzee wako atastiriwa, mtazamaji wa Al Fatah TV. Na huu pia ni mzigo wako. Shilingi 130,000.
130,000 hii.
Utatumia pamoja na mafuta taa na mambo mengine.
Haya.
Asante mtazamaji wa Al Fatah TV. Hili ndio lengo la kuanzishwa kwa jumuiya ya Al Fatah Charitable Association ambayo siku hadi siku imekuwa ikiwapatia Waislamu faraja.
Na hii ni kuonyesha kwamba tunajali Waislamu wenzetu, na ndio kazi kubwa hasa ya jumuiya ya Al Fatah kupenya katika kila kona, kuangaza maisha ya Waislamu jinsi wanavyoishi hali ngumu, na hisi zinatuuma sana, na ndio maana inatubidi basi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba Waislamu wenzetu wanakuwa katika hali nzuri. Kumbuka nawe ni mhusika na utakwenda kuulizwa katika hili.
Tunahitimishia ziara yetu hii kwa Bimwakivu. Tuwashukuru wote ambao wanaendelea kutuunga mkono na kutasadaka katika mambo mbalimbali.
Nichukue fursa hii, mtazamaji wa Al Fatah TV, kukuombeni. Kumi la mwanzo la rehma linamalizika. Tuchangeni, kila mwenye moja, mwenye mbili, mwenye tatu, tuje katika kumi la pili la maghfira, tutoe sadaka zetu, na kwa sadaka zetu kuwasaidia wazee hawa na wanyonge hawa, Allah aweze kutughufuria madhambi yetu. Nikiripoti kutoka katika vijiji vya Matemwe kisiwani Zanzibar, mimi ni Rashid Salim Mohamed, lakini nilikuwa na mwenzangu Salmini Juma Salmin wa Al Fatah TV.